Mimi ndio mtu wa kwanza kumfundisha Mwambino namna ya uwekezaji. Niko na ndugu zake hapa. Mimi ndio mtu wa kwanza kuongea naye Mwambino, wekeza. Mziki hujui, mziki unafanya ujanja ujanja. Akaniambia Mwijaku, niwekeze kwenye nini? Nikamwambia think out of the box. Umejaribu kutengeneza brand kubwa. Sababu wakati brand yake inaanza mwanzo, mnakumbuka alikuwa akipanda ile kwenye mastage watu, hey, wow, wasafi wasafi kweli kweli. Kwa hiyo nikamwambia Mwambino, wekeza, una ndugu maskini. Mziki we ni ujanja ujanja. Wanaojua kuimba ni kina Mfalme Alikiba. We ni ujanja ujanja. Hawa ndugu zako utawasaidiaje? Wekeza. Mwanzo nilimshauri wekeza kwenye chakula, ambaye angeweza kuwekeza kwenye majani chai. Lakini ananiambia nafikiri too late, nafikiri teknolojia alishindwa kuipata. Akawekeza kwenye vitu vingine. Sabuni ya kwanza kufika Saudi Arabia na sabuni ya kwanza kufika Dubai ni Wasafi Soap. Sasa namwambia, niliwahi kumwambia awekeze kwenye majani chai, akachukulia poa. Sasa leo namkabidhi wewe kaka yake, mpelekee Mwambino, mwambie hii kakupa mtu msomi aliyekuambia uwekeze, jaribu. Na aliwahi kumwambia uwekeze kwenye majani chai, sasa too late. Baada ya kuwekeza yeye namruhusu aje kuwa supplier. Naomba tumruhusu awe supplier Mwambino wa bidhaa hizi, atafanya biashara. Sasa yeye atakuja, si inasema quality quality majani ya chai yanayosambaza na Mwambino, katoboa. Kwa hiyo ushawishi wangu ni mkubwa, na ukiona mtu kama Mwambino ambaye anajua biashara anakuja anakuambia Mwijaku nakupa bonus. Nyinyi mnajua hela Mwambino ilivyokuwa ngumu, uongo kweli? Hakupi hela hivi hivi yule. Hakupi hela hivi hivi mpaka atoe hela yake mfukoni akupe. Lakini alikuja DM zaidi ya mara tatu. Santos nilikuwa namwambia, akaambia kazi unajua kuifanya. Naomba nikitua Tanzania nikupe bonus. Na nimekula bonus. Japo huyu Santos na mwenzie Mfumbwe wamenikata ile hela naitaka. Namwambia mlichonitumia Mwambino. Na kwenda kumwambia mmekata hela, rudisheni haraka. Mimi sihusiki kwa hela yenu na umeme huko. Kwa hiyo ufanyaji wangu kazi mimi huwa usiti. Nikipewa bidhaa ya mtu huwa naivaa kweli kweli. Kwa sababu naheshimu impact. Na mkiona kazi nzuri msisite kunipa bonus. Kwa sababu najua career yangu, najua kazi ninayofanya. Mimi ni mtoto wa kimaskini, nimetoka mkoani. Nimekuja mjini sina ndugu. Laiti ningekuwa najua kama Mwambino ni mzao wa Morogoro kwa Mzee Nyange, kwa sababu mimi familia yangu kutoka Kigoma imekaa Morogoro. Ningejua kwa Mzee Nyange ningekuja ningepata kupata, ningesema mimi ni ukoo wa Nyange. Lakini naye alijitupa mwanzo, sasa hivi ndo kaja kumkubali Nyange wakati nishajipata. Lakini kiukweli napenda mimi kutangaza bidhaa ambazo hazina changamoto. Hii ni bidhaa ambayo haina changamoto, nawaambieni. Ni bidhaa ambayo ina kila aina ya quality na standard wewe kutumia. Kwa hiyo nitaitangaza kwa nguvu zangu zote, na mpaka hawa wameniona mimi Dulivani na baadhi ya wengine ambao wanakuja wameona kabisa nina kitu. Lakini pia na nyinyi babosi, yule Mwarabu pale, mjue aina ya watu wa kuwachukua. Kuna watu mmewachukua hadi saizi hawajafika kwenye press. Lakini tazama sisi tunavyoheshimu kazi yetu. Dulivani kafika kasorobo, mimi nimefika na robo. Maana yake namna gani tuna discipline ya kazi. Kwa hiyo hata nyinyi kwenye kurenew mkataba mjiongeze. Mjue watu gani wa kurenew nao mkataba, watu gani kwa no, huwezi kumwacha mtu kama Dulivani, ana respect uwekezaji. Kuna watu hadi saizi wanahangaika kuwapigia simu hapo Mburahati. Imagine, afu mmewapa hela wameshakula. Lazima mjue kuvaa. Na ndio maana mimi napata mikataba mingi, watu wanasema Mwijaku ana lobby nne, sio kulobi, nina discipline. Mimi saa 6 nimempigia Santos, naambia nitumie location. Uongo kweli? Hajanipigia mimi ndio nimempigia nitumie location. Saa 8 naanza safari, maana yake naheshimu kazi. Mimi hata ukinipa sumni, as long tumekubaliana umenipa shilingi 50, lazima nifanye kazi. Kwa hiyo ndugu zangu hawa wawili ambao wamechelewa, mnaweza mkawakata, mkamaliza, mkawafukuza. Zile hela zao mtupe sisi, mimi na Dulivani tuna deserve the best. Kwa hiyo kwa sababu bidhaa ni nzuri na sisi tukae humu tuenjoy, kwa sababu tunaheshimu kazi. Na ma influencer wengi watu maarufu hawaheshimu kazi.
Sahihi.
Wengi wanapenda kuvimba. Unavimbaje kwenye hela ya watu? Wanavimba kwenye hela. Mimi sivimbi kwenye hela ya watu. Nimeambiwa njoo cha ng'ombe kiwandani, nikasema mimi ni nani nisije. Na nimefika pale nimewasema kwa nini mleta fulana size ndogo hamjatufikiria sisi. Na huyu ambaye alipewa tenda ya fulana afukuzwe hapa. Mimi ilibidi asijue tuna brand watu gani? Tuna brand kama Mwijaku. Mimi nina tumbo ndio napambana kulipunguza. Sasa ameleta fulana ndogo, mnakaaje naye ofisini hadi saizi? Huyu anatakiwa aandike barua kujieleza, apumzike hata miezi 6.
Kwa nini fulana ndogo?
Kwa nini fulana ndogo hajafikiria wengine? Kwa hiyo mimi niseme tu brand nikipewa ya mtu naibeba mazima kweli kweli. Naibeba mazima na hii nitaifikisha kwanza nyumbani. Nipe mzigo wangu, wewe lete mzigo wangu. Ambao lete hapa ninaokabidhiwa. Nataka niongee kabisa kwenye kioo, mke wangu ajue bidhaa nilizopewa.
Mpe boksi lake.
Maana watu sija kusema oh umepita survey. Lete mzigo ambao naenda nao nyumbani mke wangu auone. Sitaki na mke mmoja Alice Godfrey Mcharo. Afe ni mzike, Nife anizike. Niletee bidhaa zangu zote ambazo zinakwenda nyumbani na mke wangu azione hapa. Kwa sababu na ukiona bidhaa nampelekea mke wangu mjue ni bidhaa bora. Mimi simlishi mke wangu vitu vya ovyo ovyo. Namlisha bidhaa zilizokuwa bora. Quality tea. Quality chai. Na leo jioni nitakaa kwenye rooftop pale juu nikiwa naangalia highlight za mpira na chai yangu nikiwa natumia.
Kuna chai yako pale.
Sio unajua naishi.
Ndio maana anakuwa mtulivu.
Unauliza taarabu bilioni 1.3 ile ndugu yangu. Leta mzigo wangu Mwarabu.
Mletee wewe, unataka kumletea mzigo wake.
Yes, tena siku ya finali nataka niwapate waandishi wa habari 10 tukae pale juu tukiwa tunatumia bidhaa ya quality chai. Nafikiri tuwekeze kitu.
Ndio.
Siku ya finali kwenye rooftop, mtu ambaye ataposti anatumia bidhaa ya quality chai akapata like nyingi, tutachukua watu 10. Tutakaa nao kwenye rooftop kwenye jumba la bilioni 1.3, tunaangalia finali pale juu kwenye rooftop. Na kila mmoja tutampa shilingi 500,000. Hizo hela utanikabidhi mimi, utaambia management. Mnacheka kwa muamini. Kwa hiyo mtu atakapata like nyingi, atapata fursa ya kula na mimi usiku kuangalia finali kwenye gorofa, kwenye rooftop. Kukaa kwenye rooftop raha. Tutatumia swimming costume, wanaoga, wanakaa, wanaoga, wanakaa, huko wanachezea vimbwa, huko wanakaa. Kuna ndege nimenunua milioni 10. Nimeweka juu pale kwenye rooftop. Yaani naongeza pale udambu udambu, ndege wa milioni 10 wako pale. Kwa hiyo huu mzigo wangu Alice Godfrey Mcharu, huu ndo ninakuja nao. Nipe zile za tiba, umeziweka zile? Ziko ndani? Zipo hizi zinakwenda nyumbani kwangu moja kwa moja sasa hizi naondoka nazo. Nipe na tangawizi, nipe na bosi ya tangawizi, nipe.
Mpe tangawizi.
Wewe leti hapa kwa sababu mke wangu aone, watu hawakai kusema nimepita survey wapumbavu hapa. Wewe waandishi unawajua. Naonyesha kabisa vitu vinavyokwenda nyumbani na nikitoka hapa nakwenda nyumbani. Sina mzunguko mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu, hii brand nitaibeba kweli kweli. Waandishi wa habari, nipeni sababu ya kuhudhuria kuangalia finali pale kwenye rooftop tukiwa tunamsindikiza mnyama. Unauliza taarabu Pemba tena, niwekee hiyo tangawizi lete. Huyu hapa aliambiwa asome akasema anataka kubeba mizigo. Hii hapa, hizi zinakwenda nyumbani kwangu. Santos, niwekee kwenye gari. Na kutuma kama Mwambino anavyokutumaga. Wakati wangu huna namna. Nipo kwenye mic hapo, tufanyaje? Peleka kwenye gari. Hizo zinakwenda nyumbani kwangu. Nimemtuma mdogo wake Mwambino. Sasa wewe jaribu kumtuma mdogo wake Mwambino kama utaweza. Wana hela hao.
Kuna mtu anauliza hapa, survey upelekei kabisa.
Siendi. Mimi sasa hivi kwa sababu nakwenda moja kwa moja nyumbani kwangu.
Kwani survey ni wapi?
Survey si watu huwa wanapangaga. Wewe si wewe mwenyewe nimpigie malaika hapa. Ulivyokuwa unamsumbua.
Ni nani malaika?
Leo unamkataa. Wewe mama, wewe mzazi mwenzio, acha kulegeza mdomo. Na nipe za malaika apeleke. Nipe box 3 za malaika apeleke. Ana watoto wadogo kule. Acha ujuaji.
Na familia yangu ni shida.
Lakini una familia, kwa ule unamtenga mtoto wako, wallahi wa billahi unapata dhambi. Unapata dhambi.
Asante.
Kutengana kupo, lakini ndio usipeleke bidhaa.
Asante.
Mletee za malaika box 2. Peleka nyumbani, una watoto kule. Mimi ni washukuru waandishi wa habari, lakini kama kuna mtu ana lolote anahitaji bidhaa hii, aendelee kukaa kwenye kurasa yangu, atajua zina upatikanaji wake, atajua namna zinavyonyumbulika, maana utumiaji wake ukoje. Kuna mtu kaniibia siri kaniambia kwa sababu mimi ni balozi wa maziwa. Maziwa ya Kilimanjaro. Kwa maziwa ya Kilimanjaro wale nachukua fresh, alafu nachukua na jani la chai nikichanganya tena ya tangawizi. Ai! Semeni hala. Yep. Naomba nimkabidhi kwa niaba ya familia ya Malaika. Simama nimkabidhi. Hizi fike. Simama Ricardo. Simama, simama Ricardo, nakuomba niheshimu.
Familia yangu.
Simama, ya familia yako italetwa.
Bwana mke wangu. Bwana mke wangu nachukua ya
Haijalishi, lakini ana watoto. No, subiri, mimi ndo nakukabidhi, nakwambia ziende kwa nani? Za mke wako zitakuja. Yes.
hizi ndio nani?
Tulia, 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 tulia. Hii kwa sababu wewe Mungu amekujalia watoto. Na tayari ndoa yako ya kwanza sio maadui, ni marafiki, kwa sababu alikustiri, wewe ulimstiri. Mheshimu mwanamke unaishi naye chumba kuta nne.
Ndio.
Huwezi kusema uaache tu. Malaika ana uhitaji sasa hivi. Najua hali anayopitia. Jani la chai la shilingi 50 wewe kwako unaweza kawa jepesi. Huu ni wakati wa kumpelekea malaika jani la chai akale na watoto. Tena testi zote mbili tumekupa, ya tangawizi na ya kawaida. Peleka nyumbani Kigamboni alipohamia. Zifike leo na nitarekodi zisipofika.
Kwa nini mtoto asiende kwa Ricardo?
Mtoto anapenda kukaa na mke wake, ana roho mbaya huyu. Anaweza akawapiga watoto na maji ya moto. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru kwa niaba ya Ricardo Momo mdogo wake kaka yake Mwambino, nikushukuru kwa moyo.